Leo katika vikao vyetu vya kawaida vya ofisini nimepata taarifa kidogo sio sawa na haitendi haki ya kimsingi ambayo kama chombo cha habari tunayo. Inaweza ikaonekana kama nalalamika sana, lakini it's too much. Ukiacha hili, Watanzania hawajui, vyombo vyenye mamlaka havitajua, na nimewaagiza management ya Manara TV iandike barua official TCRA, wizara yenye dhamana ya habari, lakini na kulalamika kwa baraza la habari. Manara TV imekuwa inafanya kazi katika mazingira magumu sana, hususan inapokuja suala la taarifa kutoka shirikisho la mpira wa miguu. Ni mara kadhaa, wakati mwingine tu na vijana wangu kwa kutumia urafiki wanaruhusiwa tu kuingia katika press, hawapewi accreditations. Wakati mwingine unajaribu kupenya kwa kutumia milango ya nyuma, sijui nini kinachoendelea. Lakini kilichonisikitisha wakati huu kuna tukio kubwa la uzinduzi wa mashindano ya Super Cup leo. Tumekuwa tukijitahidi kufanya coverage. Mara nyingi vijana wangu wanakuwepo eneo la tukio, wanafanya coverage kwa njia zao, wanawatafuta masource katika njia zao, very positive. Sijawahi kuona mahali Manara TV ikaandika chochote kibaya kuhusu TFF wala mashindano haya wala chochote kinachohusiana na mpira. Hiyo ni policy ya kampuni tumeiweka. Nimwambia huku nataka positive tu, lakini bado hatupewi ushirikiano. Hilo jina la Haji Manara labda linawapa tabu, au Manara lenyewe linawapa tabu. Leo tumenyimwa vijana kupewa accreditations, sio tu za kwenda kwenye mechi yenyewe, lakini hata za kuhudhuria press ambayo rais wa CAF alikuwa anaongea hivi punde. Wameomba kwa mujibu wa utaratibu walizojiwekea, wamewakatalia na wamewambia very clear, hatuwapi kwa sababu nyinyi Manara TV. That's it. Nchi sijui maana usije ukasema ukafika mbali sana, lakini sio sawa. Tumeanzisha hii kampuni ni kwa ajili kubwa ni kuhabarisha, lakini ni kuongeza nafasi za ajira kwa vijana hawa. Mimi hiki chombo kwangu bado hakijaanza kunipa faida yoyote zaidi ya kwamba natoa hela kwenye mfuko wangu kusimamia, na tumeajiri almost watu zaidi ya 20 wako hapa. Vijana hawa wadogo wanatafuta maisha, wanajitafuta. Sasa kwa sababu ya chuki, mnafika mahali hamtaki tukafanye coverage, mnadhani mnamuumiza Haji, mnaumiza hawa vijana. Haji ni sehemu nyingine na maisha yake mengine. Hii nasimamia kwa sababu ya taaluma hii ni yangu, lazima nirejeshe kidogo kwa taaluma iliyonitumikisha kwa miaka mingi, lakini isifike mahali mnatunyima hiyo fursa. Wengine mnawapa, sisi hamtaki. Accreditations mnatunyimaje? Ni haki ya msingi. Mnatuzuiaje kukava leo mpirani tukienda? Maana hatuwezi, watu wangu hawawezi kuingia kufanya chochote. Hata Simba wamekuwa mara kadhaa wanatupa hiyo nafasi. Mwanzo walikuwa na hofu labda mimi kwa sababu ni Yanga, nikamwambia tengenezeni tu utaratibu vijana wangu, watakubali wenyewe. Wenyewe sasa wanaona kabisa kumbe haitusemi vibaya Manara TV. TFF wapi Manara TV imeshakuwa na shida na nyinyi kwa jambo lolote. Mnafanya vitu kusema kweli sio sawa. Sio sawa, it's not fair. It's not fair. Mnamchukia Haji, mnachukia na kampuni zake. Inawezekana mmenifanyia fitna, mmenizuia kwenye mambo yangu ya biashara, biashara zangu mmeenda kuziharibu za matangazo. Nimeanzisha chombo changu kisaidie watu, kihabarishe na kinafanya vizuri so far. Shida ni nini? Ndugu zangu, hizo nafasi mlizonazo ni temporary. Naongea hii kwa feelings, ni temporary. Mnajisahau. Wamepita watu hapo ndugu zangu. Huwezi jua siku moja mimi nitakuwa nani hapo au nani atakuwa nani.
Hizo nafasi ndugu zangu ni temporary. Msione maumivu mnaowapa watu, watu watakuwa kila siku kazi yao kusamehe tu. Serikali, mimi ningewaomba, mimi ni Mtanzania, mimi nalipa kodi, Manara TV hapa nalipa kodi. Haki ya chombo hiki kupata habari haiwezi kuzuiwa kwa sababu ya chuki za watu. Basi hata hili ndugu zangu viongozi, kweli asa tufanye nini? Maana ikiwa kama una huku unafungiwa, huku ukianzisha chombo chako cha habari kinazuiwa, huku biashara zako, matangazo yako, endorsement zako zinazuiwa. Sasa unajiuliza mimi nani hapa? It's not fair. Haya ni maumivu, sio kwangu, kwa vijana hawa. Nawauliza, mbona nyinyi siwaoni kwenye press ya Motsepe wanasema tumezuiwa, wametukatalia kutupa accreditations. Sababu mliomba official, yes. Wanasemaje? Hawasema kwa sababu Manara TV. Very unfair. Hivi mnadhani labda mimi kwa kunyimwa hiyo accreditations mimi nitakufa njaa? Kweli mnaamini hivyo kwamba nitakosa hela kuendesha maisha? Amina, andikeni barua very official, sio barua tu, official. Copy kila anayehusika na hili. Hii take very serious. Siwezi kudhulumiwa ndani ya nchi yangu. Hakuna Mtanzania zaidi kuliko mwingine, hata kama ukiwa na cheo kiasi gani. It's not fair. Andikeni barua na wao wenyewe TFF wapelekeni, waambie sio sawa. Wapi tumewakosea? Manara TV inahusikaje na kufungiwa kwa Haji? Yaani inahusikaje? Hiki ni chombo ambacho mimi nalipa kodi. Na hao TRA ikifika miezi yao tu unakuta mbarua umejaa. Mimi nalipa kodi, why? Nani ana haki ya kunizuia kuendesha hiki chombo? Sio kifungie basi. Au TCRA watuambie sisi haturuhusiwi kufanya jambo hili. Sio sawa. Sio sawa. Nipi nilokosa? Sasa mna biashara zangu Azam kule mmeenda mmezivuruga, mabenki mmevuruga, endorsement zangu. Sio labda nitakufa njaa, nitakuja kuwaomba. Siombi. Mimi mtu wa mwisho kuomba, siombi. Yaani niko tayari kupambana kwa jasho jingi, lakini sitakubali kuwaomba kwenda kudhalilika. Mimi sio mtu wa aina hiyo. Sasa nadhani ndio tegemeo lao kwamba nikawaombe na shida hii, siwezi. Mimi sio chombo ambacho kinakwenda naomba tiketi watu wangu waende Malaysia, sio waende Kenya, sifani, natoa kwenye hela yangu na nahudumia kampuni yangu mpaka itakaposimama. Waandikieni barua. Haiwezi, siwezi kubali kuonewa ndani ya nchi hii. Mimi nalipa kodi hapa, mimi nimezaliwa hapa kwetu, nimekulia hapa. Kama wana chuki, kuanzia sasa, wakati huu mkisubiri majibu ya serikali na majibu ya vyombo, msikave chochote kwa TFF. Sio tukapata tabu. Chochote acheni basi. Alafu tuone story sisi tutakosa nyingine. Acheni, sitaki kusikia habari ya TFF. Msikave basi, waacheni. Lakini waandikie serikali, mamlaka zinazohusika, shida ni nini? Naonewa tu kila siku. Sasa leo nipata mpya hii, sio sawa. Andika. Yaani natoka kila unachokifanya. Hivi inahusika vipi Manara TV na swala hili la Haji Manara? Hiki ni chombo ambacho kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria. Yaani nataka na hii Manara TV vile vijana waoji kina Wenger, si kina nani, tayari ishaingia chuki. Sasa mtawazuia watoto wana uwezo, wana penetrate wenyewe. Tunafanya coverage nzuri, very very positive. Sijawahi kuona mahali Manara TV imeirarua TFF kwa namna yoyote. Mnafanyaje nini hizi chuki? Hivi vyeo vinawapa nini? Hivi vyeo vinavyowapa tabu hii yote ya nini? Vyeo hivi vya kupita, wamepita watu ndugu zangu. Hivi vyeo vyenu hivi ni vya kupita. Narudia, Amina, andika barua sasa hivi, mamlaka ya mawasiliano, kama si kuna baraza la habari, wizara zote, na waandikie TFF na baraza la michezo, nijue kwa Manara TV haitakiwi nchi. Basi tafunga tena, kuchukua ofisi hapa, tutafungua genge, tutakuwa tunauza miogo. Basi labda tunachotaka.
Tafunga.